Kuteseka kwa ajili ya kukosa kazi zingine, na kuona kama kazi ya inamia nayo hainifaidii, hainitoi ile hali, nikingaliki tu ni pale pale. Kwa hiyo tunafungua kopeki kidogo hapa pembeni yenu yenye itawasaidia kuwa na bei moja. Mwai kaza mweze kuwa na bei moja, sawa muko pamoja. Ingekuwa na bei moja kama mko sawa vile msoko mnachuruza kitanda hii na kitanda na kitanda hii. Bo unaweza nikutana hapa hivi, unaenda kutana mwingine wapi kule kuibazi. Unakutana mwingine wapi madame kule. Unaenda kutana mwingine. Sasa hao watu watafanya bei moja namna gani?
Mtizamaji wangu, tunaendelea na kipindi chetu toka The JoFa Media. Kama vile nilikuambia, kipindi kenyewe ni mzarau kazi ufa maskini, na vile vile tunakuwa na mwingine baba hapa, yani babu, naye anaweza kujifahamisha. Unaitwa nani?
Hamisi Sefani.
Uko baba watoto ngapi
Niko baba wa watoto 7,
na mwanamke?
baba na mke.
Tungetaka tujue kwa nini unafanya kazi hii
Kwa ajili ya kuteseka.
na uko na miaka ngapi mwa hii kazi?
Karibuni miaka 10.
Ulisema kwa ajili ya kuteseka. Kuteseka kivipi?
Kuteseka kwa ajili ya kukosa kazi zingine.
Ulianzaje hii kazi yako?
Hii kazi nilianzia hapa Uvira, nikahamia Baraka. Kazi ni hii hii tu, hakuna mabadiliko. Hali ya Uvira na hapa Baraka hakuna mabadiliko. Kazi inaendelea kuwa dhaifu na zaidi ukosefu wa hii vyombo ya hii kazi kuonekana kama hatujiwezi sana sana.
Yaani kwanza kabla ya kuanza hii kazi ulikuwa unafanya kazi gani?
Kabla ya kuanza hii kazi sikukuwa na kazi nyingine isipokuwa nilikuwa mlimai tu, kulima tu mashamba. Kuona nguvu zinakuwa kidogo sasa kwa kazi ya mashamba, nikamia mwa hii kazi. Na kuona kama kazi ya inamia nayo hainifaidii, hainitoi ile hali, nikingaliki tu ni pale pale.
Yaani kazi hii haikutoi mwile hali ya kwa nini?
Naweza sema kama kwa haitoe mshahara sawa na mahitaji yangu.
Sawa sana na mahitaji yako kivipi? Yani utuoneshe kwa uwazi.
Mahitaji yangu ina hali nipate hiki na hiki, lakini kufuatana na kazi yenyewe kunatumika sitosheki.
Lakini babu, unakumbuka hakuna mtu mwenye anarizikaka, maana vitu vyote haviene yake, hata yule mwenye kona vya mingi naye kuko vile venye anakuwa na tamani.
Ndio vinaweza kuwa hivyo, lakini kunaweza kuwa mayene kidogo. Mayene kidogo ya kujieneza, unaeneza ile posho ile siku na kidogo natia pembeni. Hapo utaona kama unarizika kidogo. Lakini utakuwa unakatia tu kwa ile posho ile siku na njoo basi. Unaona kama haulizike kitu.
Sasa kipi yani kia maana kenye hii kazi yako inakuwa inakufanyizia?
Kenye naweza
Kipi kia maana kenye hii kazi yako inakuwa inakufanyizia?
hii kazi ni isipokuwa ni tumbo tu, hakuna vingine.
Kama unasema tumbu, yani masomo ya watoto,
Masomo ya watoto kabisa nashindwa sana, hakuna giza.
yani hawasomi.
Hawasome, wako nyumbani tu hivi.
Lakini kama vile ninavyoona umri wako unaonekana kabisa ushakuwa na watoto wa kuinukia.
Sana. Mabinti wenyewe watakuwa nyumba zingine za wanaume wengine.
Na wanaume nao.
Sina mtoto mwanaume. Ile saba yote ni wanawake.
Na kipi kibaya ambacho kinakuwa kinakukumba ndani ya hii kazi yako?
Kama
Kibaya, yani matokeo mabaya ndani ya hii kazi yako.
matokeo mabaya ni ile kukosa tu mshahara ienee, njoo matokeo mabaya tu.
Kutokana na kazi yako, aiza kati yako wewe na wateja.
Mimi na wateja kwanza, kinaosumbua sana hiyo ukosefu ya vyombo. Kuna mtu anaweza kuwa na kiatu yake ndani ya kio, sema utumike hivi, unakutana hauna hata kitu kimoja. Mteja sana aenda atawakia pale.
Anaenda pasi nyingine. Ile ndio tatizo kati ya mi fundi na wale wateja.
Nasikia wengine wanakuwa wanasema mzarau kazi ufa maskini. Sijui na hiyo nao unaweza tuambia nini kuhusu hii?
Ile iko mzarau kazi hufa masikini. Na kwa hiyo ndio sababu niko hapa. Nikaona kama nikizarau hii hali itaendelea kuzorota zaidi ya pale kwenye ningekuwa. Ndio maana niko hapa. Kudharau kazi, sitadharau kazi. So naona yalala yenyewe kwa mbele yangu hapa hivi. Hapa nashinda. Ba vingine atakuwa ongezea tena kutupa vingine hapa hivi. Hivi vyenyewe kwa tu tupa. Lakini mimi ni hapa tu. Juu nikiangalia kwa hii kazi mimi nitaacha, nitaenda wapi? Nitaenda hivi. Haya.
Sasa unaweza kuwa na ombi gani aidha kwa serikali au kwa wenzako wa cordonnier?
Ombi yenye naweza kuwa nayo ni ombi yenye tulikuwa nayo hapo nani Uvira. Niliona kama ilikuwa inasaidia sana. Kulikuwa kundi ya wanamke wenye walikuwa wanatembea barabarani. Hao wamama walitusaidia sana mawazo. Watusaidia mawazo namna gani? Wasema hapa kwenye mko mnashinda. Mnajua kweli kama mko mnabisha franga bila maana na bila kujua. Tukasema si hatujua, sema mko mnaharibisha. Mnaharibu franga bila kujua. Kwa hiyo tunafungua kopeki kidogo hapa pembeni yenu yenye itawasaidia. Tukakubali. Na walikuwa wanafika sema kama uhesabie franga usiongeze wala kupunguza. Ile mshahara yako ya siku yenyewe unakulaka kusiku. Kama nishatoka ile yenyewe inabakia sasa unatuletea sisi.
Sasa hiyo inaweza wezekana kivipi wakati ninyi wenyewe amujiungi, hamuna ile banaita komite?
Ile komite haiwezi kuwa sababu gani? Kila mtu ako kivyake. Sasa ile ilionekana kama sawa bila kila komite juu ilibakia kwa nyinyi ilitoka. Sikukuwa nayo huko Baraka. Na hapa Baraka nakutana tena benye biko bako kila mtu kivyake.
Sasa juu mujiunge mtumike pamoja inalomba nini?
Kujiunga tumika pamoja. Inaomba sasa kupatanisha mawazo. Fanya sawa renyu tuwe pamoja kama vikiwezekana. Lakini kwa hali ya kuona kama unjanja unazidi kuwa mingi, sijui kama ile inaweza kuwa ile ndio ile suluhisho inaweza kuwa ni ile ile tu. Ile hapa yenyewe banakuyaka aseme muku mnaharibisha. Na kweli bali tuchunga mwari moya mzuri sana bana muke.
Juu nawaza mwenye anajua maana ya komite inasaidia kama bia mingi, mwana anaweza pata tatizo, na kama mko na komite yenu mnapasha kuwa na kesi na mnagusia mule mnasaidia mwingine. Sio hivyo?
Komite njo hakuna, siwezi kuambia kama tuko na komite, tuko tu hivi kila mtu kivyake. Kwa hiyo kama ingewezekana mawazo ya makomite mwenye anakuwa sababu ili mwenye mwangalizi benyi mnampatia anapoteza. Naweza kama hapa Baraka hivi tunaweza hesabia karibuni safari tatu za kupoteza. Mnatoa inakuwa komite, komite inakuwa siku nini kwa serikali. Huyu anaenda poteza, huyu naye mnamkamata naye anaenda poteza. Kwa hiyo basi mtakuwa sana kufanya komite. Na afadhali kila mtu abakie vyake.
Mbona inaweza tokana na komite nayo ya kupanga bei, munakuwa na kuwa na bei moya nyi wote, nayo haiwezekana.
Kuwa na bei moja. Mwai kaza mweze kuwa na bei moja, sawa muko pamoja. Ingekuwa na bei moja kama mko sawa vile msoko mnachuruza kitanda hii na kitanda na kitanda hii. Bo unaweza nikutana hapa hivi, unaenda kutana mwingine wapi kule kuibazi. Unakutana mwingine wapi madame kule. Unaenda kutana mwingine. Sasa hao watu watafanya bei moja namna gani? Kila mtu ako na hali yake.
Babu, kunakuwa na vijana wenyewe hawana kazi, wanakuwa tu wakitembea tembea mitaani bure, nao unaweza kuwa na ujumbe gani juu yao?
Hao wenyewe wanatembea tembea ovyo mtaani. Inaonekana kama serikali ndio inashindwa na wale watu.
Serikali inashinda ae nabo, na wakati bako na bazazi me abo wanakwambia mie hii kazi siwezi tumika, hii kazi siwezi tumika, umwe nishinde tu niko na zurura mbarabara.
Sasa kuzurura barabara tunaweza sema kama serikali na tuweze laumu serikali, tunaweza kama vizazi nao wako na wadhaifu sana kwa kuangalia watoto. Unaona? Sasa vile nakwambia kama mimi sina kazi. Hivi sina kazi na kweli sina kazi, lakini hawa watoto wenyewe niko nabo. Bote hivi wako shambani.
Najua hata kama una kazi me hiyo kidogo yenye unapata nao jua unaweza penda mwingine naye aipate.
Ile kabisa tuweze kusema kama kuzurura kwa watoto tunaweza kamata suluhisho ya vile, maana yake ile Iko sawa vile kitu binafsi. Mimi niko na familia yangu, gisi na zurura zurura, siwezi angalia ile mwingine naye yako na familia yake, yeye peke anaweza kuiangalia familia yake. Hiyo ni hali kabisa ya vizazi kuangalia watoto wa kuzurura mchana, bashindwa na masomo. Huko baba wenyewe bako na gisi ya kutumika, lakini watoto masomo inabashinda na banazurura ovyo. Kwa hiyo hatuwezi kusema seme sawa, si bakashinda hivi wenyewe kunafanya tunaweza patanisha watoto. Hakuna gisi ya kuwapatanisha.
Nashukuru.